Kusindikizwa mgeni wa heshima siku ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe duniani na akhera. Aliye na shida yake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua siri zote za kila ndani, kila nje. Yanayowasumbua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, awazidishie hela zaidi. Mimi vile nimetembea, sijatembea vibaya sana na sijatembea vizuri sana. Na si mwisho sisi kurudi hapa, tutarudi. Tumeona kazi nzuri ambayo anafanya vizuri ndugu yangu Bwana Swale. Swale tumekuwa naye Kisumu kama bado ako kijana mdogo, kama tunamwelekeza katika mambo hii na ile jinsi ya kushughulika, na sasa ameanzisha kazi nzuri, now the second to Al-Istiqama. Kwa hivyo hii wajibu wetu. Mgeni wa heshima siku ya leo ametembea na 100,000, 100,000 shillings. Na simiti 15 na Swale wasiliana tutapata vile vile. Assalamu alaikum warahmatullahi. Na mgeni rasmi amesindikizwa na shilingi 14,000 kwa moyo mkunjufu wa kina mama. Kwa siku ya leo kina mama wameshinda kina baba. Ngoja bana, si wewe bado unasema unaandika cheki, hujaandika hata sijaona hiyo cheki yako. Kwa hivyo andika nione. Au sivyo? Kisha nyuma tu. Mpeni kalamu andike nione. Kina baba amepata uongozi kweli. Asante. Ustadh, shukrani. Mashaallah, Allah kuzidishie ustadhi wangu, kutengenezee maisha yako, akuhifadhie watoto wako. Ataandika jina, ataandika jina. Hiyo ni uokozi ya kina baba. Umeokolewa pamoja na nyinyi, maanake mimi ni miongoni mwenu. Asante, narudisha mic. Ingawaje tulikuja kuchelewa, lakini sasa tunaomba kama tupatie dua, sababu sisi kidogo tunaenda safari ya mbali. Tuombee dua tusipate kuondoka. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Alhaj Sheikh Juma, huyu ni National Organizing Secretary, National Supreme Council of Kenya Muslim. Hapa amekuja kumwakilisha Alhaj Hassan Olenado ambaye kwamba alikuwa ndio mgeni rasmi kwa sherehe hii ambayo kwamba imeisha kwa saa hii. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi, Ustadh Omar Were Almasi, Regional Coordinator, Supreme Council of Kenya Muslim Nyanza, na nafikiria hapa pia mmetajiwa, natoka Ndhiwa, tuko na Al-Istiqama Integrated Academy and Junior Secondary School Ndhiwa, yote mnakaribishwa. Kwa hivyo Alhaj Shekhe wangu Sheikh Swaleh, sisi tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi pesa ataziweka baraka na harambee haikui siku moja, harambee huwa inaendelea kama vile matanga. Matanga inakuwa siku moja, baada ya kuzika kuna watu wanakuja kufanya tazia, Wanatoa pole, wanaendelea na wanaendelea. Kwa hivyo Sheikh Swaleh, na imani kwamba sisi tumeanzisha, lakini watakayekuja kumalizia wanakuja na watakuwa wengi sana. Kwa hivyo inshallah nitachukua fursa hii kabla sijarudisha mic, nimuombe Sheikh mmoja katika sisi ambaye atachaguliwa na Sheikh Swaleh atuombee dua nzito sana kwa hii markazi. Allah awaondolee hasad, awalinde watoto wetu, awafungulie fahamu, awapatie subira na waendelee. Hawa ndio tutarajia viongozi wetu wa kesho. Na nyinyi wakina mama pia nitawaomba pia mfanye dua rasmi kwa hii shughuli. Kwa hivyo kwa hayo machache nitamwomba Sheikh Swaleh arudi achukue mic, alafu atuambie ni nini kitakachoendelea. Ila tu Sheikh Swaleh, kwa niaba yangu na wengine uelewe kwamba sisi tuna imani sana na ikhlas, na tumekuja hapa na ikhlas, na kama tumekuja kwa ria, Mwenyezi Mungu atuondoshee, kwa sababu mpaka saa hii alhamdulillah, mpaka mgeni rasmi hatujatia tonge mdomoni, tumetulia, si kweli? Kwa hivyo nyinyi ni watu wa kuaminiwa kabisa na kuombea Mungu, sababu watu wengine kama hawajatia kitu mdomoni kunakuwa na shida, lakini sisi tunajiaminia alhamdulillah rabbil alamin. Tunangojea pia tujue hiyo ni kazi ya mgeni rasmi, ndio kitambo mimi nazungumza ili tupate total ya pesa na pledge, lakini kitambo tukiwa tunangojea, nitaomba mgeni rasmi nizungumze pamoja. Mashehe waliokuwa hapa waliongea maneno ambayo yanaendelea Supreme Court. Sisi hatupendi kusema, lakini maneno ya kusema tunayo. Sasa mimi napenda kusema kwamba hivi sisi tunawaambia hao wanaotulazimisha sisi kufuata mambo yao, sisi tunasema lakum dinukum waliya dini.
Hmm?
Sisi tuna dini yetu na wao wana dini yao. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie makafiri walivyokuja kumwambia, unaonaje wewe, sisi
Nini expire. Kemba nangu simara expire.
Khalisila tsa nende ingomokho nende khutsia
tunaweza tukaabudu siku nyingine kwenu huko na siku nyingine kwa hivi.
Sembara tanilimo ta.
Mwenyezi Mungu akamwambia, waambie lakum dinukum. Aya ndefu ilianza kulia kafirun mpaka mwisho lakum dinukum waliya dini. Wakina mama, mimi niwaulize swali, Uislamu mnaridhika nao?
07 69 93 53 87.
Kuna pahali Uislamu unawanyanyasa? Uislamu unawalinda, unawanyanyasa?
Kwangu
Uislamu unalinda.
Awotemakho ngora nilimo.
Hakuna dini inayemlinda mwanamke kama Uislamu. Uislamu unafanya nyinyi mnang'ara namna hiyo.
Nikabya
Hamna credit.
Vitu vya kutakazwa sokoni ni manyanya na kadhalika na kadhalika.
Hamna hata flash.
Angalia vile nyinyi mmekaa.
Flash hata ibulamo.
Mtu ambaye anakataa kukaa namna hii tayari yeye ni mtu ametoka katika mila. Angalia watoto wa Kiislamu vile wanapendeza. Sasa mimi najaribu, nataka kusema hivi, kila mtu ambaye kwamba atakwambia kwamba mtoto ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa, mtoto ambaye amezaliwa nje, kwanza anaitwaje? Anaitwaje? Mbona mnaogopa kusema mwana haramu? Yaani hivi, mwana haramu wanasema kitanda kizai haramu, lakini mtoto yoyote aliyezaliwa nje ya ndoa ni mwana haramu.
Nini waboreje no. Ekilipu ya Sheikh aboreje.
Kivipi? Mimi nina mke wangu, mimi nina mke, lakini huyo
Yo mundu khusenyera lusungu sana ndio khufwala isuti.
yoo.
mwanamke akapata bahati ya kufanya A, B, C, D, semeni yes, alafu akaproduce B, lakini yuko kwa akijulikana huyo mtoto sio wangu, anaitwaje mtoto?
Yani
Hafai kurithi. Hapa tunazungumzia kwamba mtu hafai kurithi, na hiyo ni tunangoja mimi maneno yote tunazungumza kwa sababu ya total.
Hiyo mawaidha yenye Sheikh alikuwa anasema ndio hiyo. Kwa hiyo Sheikh alisema kutumia kizungu sana na suti.
Kwa mseme. Sasa ninachojaribu kusema ni hivi, mimi kwa sababu hao majaji wote walikuwa ni sio Waislamu, si ndio? Jamani, hao majaji wa Supreme Court walikuwa ni Waislamu? Hawakuwa Waislamu, wale walikuwa watatu.
Kwa wanao.
Ama wangapi? Watatu hapo Waislamu, sio kutaja majina yao.
Hiyo ni dakika 10 ndio nimerudi.
Lakini sisi tunataka, mimi nasema hivi, kama regional coordinator SUPKEM Nyanza, kama kuna uwezekano kupatikana majaji watatu Waislamu, kupatikana majaji wangapi? Waislamu, waende wakae katika mahakama, sisi tupeleke kesi, alafu warule hivi kwa kama itawezekana.
Yaani icheki hiyo ngutsie mubank onyole mapesa bora wekesya ena.
Mlisikia vizuri kwamba
Bora atse nayo.
Catholic
Bora atse nayo.
wanaruhusiwa waseme hivi, kwa sababu sheria za Kiislamu zinaruhusu kuoa
Nibakhubalira tseo
Khubole ikorokha inyola khunyolakho
wanawake wanne. Kwa hivyo sheria zote za Catholic zivunjwe na waruhusiwe kuoa wanawake zaidi ya mmoja.
sana. Bakhunyolera amapesa manji kama kaya.
Umenipata vizuri? Alafu mafadha wote na mabishop wote wa Catholic waoe, kwa nini hawataki kuoa? Alafu nyinyi msikie kitu ambacho kinatokea hapa Kenya. Ni moto ama si moto? Ni moto ama si moto? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kama hiyo itawezekana, sawa, sitakubali, lakini yetu ni sheria ya Kiislamu, ni Qur'ani inasema, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mukeng'ana khutsia isaino maduka tsino vandu vamakhulunana vitsa tsinyeni. Aba Mombasa na mapesa.
Hiyo ingine ni katiba, haya ingine ni maandishi na kanuni.
Hata Nairobi na mapesa manji sana.
Yetu sio kanuni. Kanuni zetu zimezungumza wazi maneno ya
Sipata na mapesa makali.
Khandi umukhana atsia saa 11 uketa olakhola vindu ali
binadamu, na hatutaki mambo makubwa. Sisi wenyewe, ingawaje kila mtu ana kasoro zake. Kama mtu ana kasoro zake, sisi Waislamu tunasema, mfano tunasema mwezi wa Ramadhani, mwezi wa unaweza ukaingia kwa nyumba ukatia ndani, ama sio?
Sasa saa 11 sana tule.
Unaweza ukaingia kwa nyumba ukatia ndani, hiyo ni
Sema kama wali.
Uli mapesa
wewe na nani? Wewe na nani? Ukitoka nje ukatangaza kwamba mimi nilitia ndani, sasa hiyo ndio matatizo.
Sasa na ukula simu.
Unapata dhambi ngapi? Ya kujitangaza. Mwenyezi Mungu amekustiri na wewe unaenda kujitangaza. Kwa hivyo kasoro nyingi kwamba sisi Waislamu hatupati watoto wana haramu, hatuzai wana haramu, na si nyinyi ndio mnaongea.
kumalize watu waenda
Yakaliani.
Ola bwana Yesu
Lakini sheria ya Uislamu haifanyaji, haibadiliki. Sheria ya Mungu haibadiliki, hakuna siku aya zitabadilishwa wala hadithi itabadilishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuhifadhi Qur'an. Kwa hivyo inshallah, mimi napenda hapa machache, kama mandugu zetu watakubali kudefect, wakubali kuoa na wakubali makanisa yakubali wanawake zaidi ya mmoja, sisi tutakubali maneno. Kama wasikubali, wasituletee maneno hayo, tumeyakataa. Wadagi, tumekataa, sio? Nasemaje Wakijaluo? Wadagi, tumekataa, tumekataa, hatutakubali kwa vyovyote. Kwa hivyo viongozi wetu wa Kiislamu walisema kwamba Supreme Court imefanya nini?
Khutsia mutsuli wa
Imekanyaga nini?
olawula khutsia mutsuli
Imekanyaga red line, imekanyaga moto,
onyolakho.
Mba ndakona
imekanyaga moto, wamekanyaga moto.
Nani vandu vanji vakhali khutsia lwanyi khulumusi kona mani
Wataona kile wakitu, watajua na watajua maharagwe ni moto liko tayari bwana.
Shichira ndio mutsuli niye.
sheikh ari
Hata ni saa 1 yalo za kuona.
Tena hapa ni kama njugu leo zimejaa pesa. Alhamdulillah.
Walakona.
Shukuru. Sheikh Saleh. Nataka mwezi mgeni rasmi atangaze lottery. Hizo zikatangaza hizo pesa ni nyingi, nikitangaza tu inaanguka chini. Sasa inabidi mgeni rasmi aje atangaze hizo pesa. Kwa chini. Na mmoja ndio utangaza.
Olola mapesa kamukhaye vandu vanji
Na manji paka wale wakalishira bwana.
lakini kava mashini sana dakika
Alhamdulillah, nimepata mwelekeo kutoka
Mashini masekondi.
masekondi kamale.
kwa organizing secretary wa SUPKEM National.
Inakwanga ingine second.
Amesema jana aliwaambia toka Nairobi kwamba Supreme Council, CIPK, Jamii ya Mosque na viongozi
Indano ilimu ni ikhongo, indano ilimu ikhongo mshini ukula
Ngoro hatari.
wote na maimamu wote Kenya nzima wako
I think ni 128.
128.
katika mchakato wa kuandaa appeal within 14
Niko.
Hebu nione.
days, na sisi tunataka kupeleka haya maneno, lakini sheria iko wazi kwamba hiyo kitu hakitawezekana na wakishaapila.
Hii ni 128.
Kwa hivyo nyote nafaa muombe dua na maimamu wote ambao wako hapa na wale ambao hawapo, mzidi kuambia kwamba inshallah kuomba dua na mzidi kuambia Waislamu waelewe kinachoendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupatia ushindi siku zote. Ala inna hizballahi humul muflihun. Kwa hivyo inshallah tunatarajia ushindi mkubwa kwa haya maneno, kwa sababu ni kama vile kisa niliwapatia ati wanasema anisau qawwamuna ala rijal, inawezekana kweli? Maanake wanasema wamesema wanawake, ati wanawake ni sawa sawa na wanaume, ati anaweza kuvaa jinsi, suruali, anaweza akavaa chochote sawa, lakini bado walaisa dhakaru kaluntha, wanawake ni wanawake na wanaume ni wanaume, na kuna yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia sisi hatuwezi kuyafikia, hamwezi mkafikia, na kuna yale mambo Mwenyezi Mungu amepatia wanawake sisi hatuwezi kuyafikia.
Ali. Ali. Naona chiandeve mberi khutsianga
Mashaikh si mko hapa? Kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia wanawake sisi hatuyawezi, na kuna yale maneno ametupatia sisi wanaume, wanawake hawawezi.
Ali.
Naam.
We nitie hapa Ali.
Yalaura.
Nitie hapa Ali.
Sheikh Juma,
Ali ule Ali. Ali Ali ule.
Kuna kitu ambayo inaitwa consent.
Ali Ali ule Ali.
Consent ni kukubaliana. Kwa hivyo mimi nawauliza, kuna consent mtangaze au tuhifadhi kuwa for secure purpose. Tatu.
Ali Ali Ali. Alikuja Ali kuja hapa. Kuja Ali. Ali. Nataka uende uniletee simu. Unajua ule kijana mwenye ako hapo mbele na nini ule mwenye anainama hapo na pesa, huyo kijana huyo.
ngoja tu. Unajua maneno, kuna mambo mengine mimi sijawahi kufikiria kichwani, lakini naona inakuja mgeni rasmi ameleta kitu hapa.
Kuja hapa hivi nipatie simu yangu, mwambie tu Akida anataka simu yake. Pole pole.
Mimi nimefanya harambee nyingi sana, na katika zile harambee nilikuwa nikifanya, nilitaka kuuliza swali Sheikh Swaleh, hapa kuna watu siwaoni
Huyo kijana huyo umeona? Mwambie Akida amenituma. Nakaa na simu bwana. Mimi nataka huyo msichana akichokoza anarudi huko atanisumbua.
kwa ndani kwa ndani. Nilikuwa nataka kumuuliza swali, nikifanya harambee zote lakini hapa kuna askari wangapi?
Mbona wewe unanidanganya?
Watatu, mmoja na bunduki, kachanga hivi. Yule anakuja anasema nyote nyinyi Waislamu, endeni msikitini kwanza.
Naam, kwanza kabisa,
Ali, asante bwana. Sawa.
naam,
Shukrani. Sawa.
kwanza
Sasa hakuna moja ndio.
nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba alitujalia tukapanga hafla hii kama wanadamu, kisha akaikubali na akaifanikisha.
Ripoti nanonya khupata ata nini tsivideo tsia khupira nanendi nomba tsianendi
Athania, nachukua fursa hii kutoa shukrani
Kwani simu ino eshiri khwikhonyera tata.
nane imbetsa shili khupakho mutsivideo tsipicha
zangu kwa niaba ya Markaz Al Ikhlas kwenu nyote ambaye kwamba mulichangia kwa njia moja au nyingine kufaulisha harakati hii.
tsiatsiakho ndio. Tsili awo ndio
Mwenyezi Mungu awalipe maradufu.
ekhupile tsisawe.
Tatu, ninawaahidi na Mwenyezi Mungu ni shahid, na Mwenyezi Mungu atujalie kutekeleza amana hii ya kwamba chochote ambacho kwamba mmekitoa kwa ajili ya kuiboresha markazi hii itakwenda pahala pake. Hakuna shilingi Ambayo kwamba itaenda kinyume na yale nia ambayo kwamba nyote mmeutoa kwa nia ile. Muda umekwenda na tunaenda mbali, ninawaomba tuchukue muda mfupi ambao kwamba umebaki, masha tukimbie kwenye dining hall, angaa kikombe cha maji tukipate, ili tunyoroshe nayo koo yetu ambayo kwamba imekaa hivi tangu asubuhi. Dada zangu ambao kwamba mpo, nawashukuru sana kwa juhudi ambayo kwamba mmefanya. Tunawaalika kwenye ile, nafikiri Ustadha Samira, sawa? Ustadha Samira ameitengeza kule ili tupate na ngapi ya maji. Nafikiria tukimaliza, Ukhti Zara ambaye kwamba ni Director of Islamic Affairs atakuwa amefika, naye pia achukue dakika moja mbili kutusalimia insha Allah. Ameamua ya kwamba aje kwa sababu gavana yuko na baba Raila na amekosa nafasi ya kufika. Wacha tutamsubiri alafu tusikie ako na ujumbe gani. Kwa hivyo Sheikh Hassan Onacha, karibu utupatie. Sheikh Ali, karibu utupatie dua ya ufunguzi. Sheikh Ali, karibu. Alafu nilikuwa naomba ombi ya kwamba chochote ambacho kwamba kimepatikana kwa ajili ya security purposes, maanake tuko reserve, Al-Akhi Sheikh Juma Musa aende nayo mpaka Kisumu kesho insha Allah aiweke kwenye akaunti ya madrasa. Signatories tuko hapa, tutafata baadaye inshallah. Ombi langu inshallah. Sawa.
Asalamu alaikum.
Waalaikum
Mimi hupenda kusaidia mambo yakienda kuharibika. Hiyo mambo tunakubali, tumebeba hizo hela kidogo. Ngoja. Mimi na sisi hizi hela hatuzibebi kwa sababu ya usalama. Sitaki kufia barabarani.
Shukrani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu tujalie wale ambao tumekuwa hapa, Mwenyezi Mungu utujalie tukirudi penye tumetoka, turudi katika njia ya salama. Wale wote ambao wamehudhuria kwa mchango wao, Mwenyezi Mungu naomba uweke baraka kwa mikononi mwao. Mwenyezi Mungu uwazidishie. Wale ambao wako na biashara, Mwenyezi Mungu weka baraka katika biashara yao. Wale ambao wako na udhaifu, Mwenyezi Mungu watie nguvu. Ya Allah, wagonjwa wapatie shifa. Wale ambao wako na msuko msuko, Mwenyezi Mungu watie nguvu na uwazidishie. Subhanaka Allahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam.